Dosari.
Umeshiba?
Acha bwana masirafu, kumbe una hasira kweli wewe. Hivi kwa kindiziki hapa sasa hivi na kidogo tu ndo nishibe. Ila masiara. Ila mambo yako bwana. Afu kitu kingine.
Majuto. Majuto. Vipi? Mbona uko hivyo?
Hivi ndio umeandaa haya mazingira na nini kwa jambo lako hilo hilo?
Kwani haya mazingira wanakaga watu gani? Sisi ni wapenzi ndio tumekuja hapa.
Jamani, kwa lote hilo. Haya basi. Ah, bwana. Naona kama kazi. Nianze mimi.
Hamna. Tumbo tu.
Tumbo.
Tumbo inaniuma.
Pole. Limeanza saizi?
Ah, sema nitakuja kumalizia hapa kesho.
Ah, basi sawa, hamna shida. Basi ngoja nikupe dawa. Yaani tumbo linakoroga koroga au unaalisha?
Hamna, sijui.
Kuna dawa nataka nikupe Flagyl hizo.
Hamna. Ni tumbo nalijua mwenyewe na dawa zangu nyumbani zipo. Kwa vitu hivi niweke hapo.
Ah, basi hamna shida, acha nikusaidie. Linauma sana.
Oh.
Wewe emo, natamani niwe nawe siku zote. Wewe emo, natamani tuwe wote siku zote. Yeah. Wewe emo, karibu kwa Dibeman, kisiwa cha Malawi da. Yeah. Fanyaje?
Unaimba sana bro.
Asante.
Naona unaendelea na mazoezi.
Nipo hapa nafanya mazoezi. Karibu.
Hivi bro, wewe ni mwanaume gani usiyeweza kumtunzia siri mwanaume mwenzio? Eh? Bro, mimi sikuja kwako kukueleza yote ili wewe ukamfikishie yule. Mimi nilikuja nikiwa nakuamini sana, wewe ndo wa kunishauri, wewe ndo wa kunipa kila kitu cha kunipa direction nzuri ya kwenda naye na yule mwanamke. Lakini kaka sikiliza. Mimi nakuheshimu. Sawa? Nakuheshimu wewe kama rafiki yangu. Wewe kitu kingine ni kaka yangu hapa kijijini. Lakini nashangaa yale yote niliyokueleza wewe umeenda umekopi, umeenda umemwambia.
Mbona unakuja tu hauna salamu hauna nini? Unakuja kumuelezea yani kwamba yani unaongea mambo ambayo siyaelewi.
Nilikuja kwako sawa, nikafanyeje? Nikakuomba ushauri na nikakuonyesha picha ya kwake, nikiwa namaanisha sawa, nataka unipe ushauri kuwa na udhibiti kwamba mtu mwenyewe ni huyu na huyu hapa, na hakuna mwingine anayemfahamu zaidi ya wewe, na imani wewe mwenyewe ndio uliyeenda kumwambia, umemwambia kwamba mimi ananilisha, ananitunza. Huo ni aibu.
Huyo mtu wako mimi sikwenda kuongea naye wala sijamwambia chochote. Sawa? Sikuongea naye na sijamwambia chochote. Kifupi mimi sijakuongelea wewe. Labda kama yeye ananitaka mimi. Ila anataka tu kiki zile. Sio unajua watu wengine mpaka wazunguka nini. Kama ananitaka aje niambie mwenyewe. Anaongea naye.
Mistari yako unayokuwa unaiandika kwenye vesi zako sawa, unazokuwa unaimbaimba hapa sawa, usiniletee na maisha yangu tofauti kabisa na maisha yangu sawa.
Basi tufanye, endelea kujua unavyojua. Endelea kujua unavyojua.
Unakuwaje vitu kama hivyo? Sasa sikiliza, mimi taarifa nishaifikisha, lakini wanaume sio huo.
Ila wewe endelea kujua unavyojua, ila huyo mtu wako mimi sijawahi kumfuata.
Mwanaume gani unakuwa kama hivyo? Ueleweki. Lilonileta ni hilo sawa, ila wewe kama mwanaume utajua nimemaanisha nini.
Mbona kama hivyo mdogo wangu?
Hapana, huo sio mtu.
Huyo mtu wako sijamfuata, labda yeye ndo ananitaka mimi, unanichukuliaje?
Rafiki gani? Mnafiki, mnafiki.
Mimi bandi kubwa nitafuta mtu kama yule? Achana mimi.
Kwani yule akutaki wewe una nini?
Achana mimi na nini?
Wewe una nini?
Wewe huwezi kukiona nilichokuwa nacho mimi, ila yeye ana uwezo wa kukiona.
Hakuna.
Wewe nini? Umekuja watu wana furaha zao wanakuja kuflagiza flagiza. Jishikilie mdogo wangu, ongea na demu wako. Wewe vipi?
Dosari.
Kwa hiyo ndio hivyo brother. Mazoezi nimeshafanya mazoezi ya kutosha, na kama kuandika naandika vya kutosha. Yote kwa sababu ya maandalizi ya kwenda studio. Hapa nakusikilizia wewe tu kuniambia siku gani twende studio. Nishaongea na producer kila kitu. Kwa hiyo itabidi twende studio tukalipe hela. Tukishalipa hela ananichongea beat na rudi nayo nyumbani. Naifanyia mazoezi, alafu siku ya kwenda kufanya vocal, yani kuingiza sauti, tunamalizia hela tunafanya kazi.
Kambi. Kambi. We Kambi.
Hey! Umekuja?
Eh.
Sasa kina mama. Nenda yenu kuchuna. Kimaliza kama muda kuja begi yako.
Naona umefika muda wenyewe. Hujachelewa hata dakika.
Pendeza kweli yani.
Ah, mimi kupendeza kawaida yangu.
Haya ni madamshi bwana.
Asante.
Haya.
Oh.
Hivyo sasa wewe unakuja huku, eh? Unakuja huku unabeba mzigo wa kutosha yani. Unaelewa? Tena bure. Unaelewa? Yaani ushindwe mwenyewe kubeba. Sasa unafeli wapi ndugu yangu? Sasa mambo vipi? Ah, safi kaka vipi? Ah, bwana kumbe upo. Basi samahani kumbe sijakuona bwana.
Mimi nikajua umemkaushia.
Ah, hamna bwana, bro, usinichukulie hivyo sawa? Usinichukulie hivyo. Kawaida tu. Kwa ndio hivyo basi, maana yake si unajua bwana, maana yake bwana chombo hichi kwa huyu rafiki yangu wa muda sana. Kwa nikimwona waga kichwa.
Umeshaanza sasa.
Ah, hamna bwana, ndio hivyo. Na mimi si lazima kuongea ukweli, eh? Nanichanganyaga sana.
Pia ninavyoona ile ngoma bwana brother, sikufichi kama tutaifanya yani. Sawa, kama tutairekodi ni nyimbo nzuri sana, nzuri. Alafu ule wimbo ningependeza Emo angekuwepo, maana tungemsikilizisha naye atoe mawazo yake. Maana unajua ule wimbo brother umembeba sana Emo. Yaani umembeba sana sana sana. Angekuwepo sasa tungemsikilizisha na yeye atoe mawazo yake. Je, tunafanyaje, labda ana mchango wote wa kusaidia idea yoyote labda.
Kwa hiyo swala la Emo hili tuliache kidogo. Ili lipo kwenye vyombo vya usalama huko wanashughulikia sawa. Mimi nikupongeze kwanza kwa jitihada zako, umefanya sana mazoezi, umeenda studio, umejua taratibu zote, safi. Lakini kwenye maisha bwana, katika kitu ambacho mimi binafsi nimejifunza ni kwamba hutakiwi kupigia mahesabu pesa ambayo hujaishika.
Basi ndio hivyo bwana. Sasa hapo na mzigo mwingine. Mimi nakwambia utashindwa mwenyewe.
Hizo embe umezipandia ndani au vipi?
Watu wa shamba kama sisi. Mashambani huko, tunakaa mashambani. Tunakula vitu kama hivi. Unaelewa? Kwanza hapo alipo na kamimba. Saa hizi naziweka ndani. Unatoa moja moja. Unaelewa? Wakati wenyewe shangaa bwana unazitoa wapi? Eh?
Bwana. Haya, ubarikiwe.
Mimi nakupa tu. Unaelewa? Ndio hivyo bwana.
Ubarikiwe sana.
Ndio sasa mfuko uko wapi?
Nimesahau kubeba mfuko. Ila hamna shida, nitaenda kununua pale barabarani.
Oh.
Sasa mimi binafsi nilifanya hilo kosa. Kuna pesa nilikuwa naisubiria mahali, nikawa na matarajio makubwa, nikapanga vitu vingi, na hata hili pia ilikuwa ni moja ya vitu ambavyo vitatekelezwa na hiyo pesa, lakini nasikitika kwamba ile huo mchongo umeenda tofauti, maana kwamba tumepoteza. Sasa isikuvunje moyo. Ile kile kwa sababu ile imefeli na sisi ni wapambanaji, tutaendelea kupambana, tafuta issue nyingine yoyote tutafanya. Pesa ikikaa vizuri tutaenda studio.
Sawa, nimekuelewa, nitaendelea kukomaa, nitafanya mazoezi kwa juhudi zote. Kama Mungu ataleta heri basi tutaenda kurekodi.
Put. Put beat.
Hamna shida bwana, nitaenda kununua pale barabarani.
Haya, mimi nikupataka nikuchimbie magimbi huko. Ungekaa wapi sasa?
Siku nyingine bwana.
Kupataka nikukatie na miwa.
Siku nyingine bwana. Na tena nishapajua hapa. Kila siku nitakuwa nakuja.
Dosari. Dosari.
Kinoge usindimale, kinoge usindimale, kalokae katadengelelo. Haya, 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 haya. Wamale usindimale mama, mama usindimale, kolokae katadengelelo. Nabasi, nabasi, nabasi. Kinoge usindimale, kinoge usindimale, kolokae katadengelelo. Haya, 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 haya. Wamale usindimale mama, mama usindimale, kolokae katadengelelo. Nabasi, nabasi, nabasi. Kinoge usindimale, kinoge usindimale, kolokae katadengelelo. Haya, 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 haya. Wamale usindimale mama, mama usindimale, kolokae katadengelelo. Nabasi, nabasi, nabasi.